Sijui generation ni nini. Generation ni uzazi. Okay. Yaani generation haya hivyo hivyo. Labda niseme inachukua miongo miwili kwa sababu generation moja au kizazi kimoja kinatengenezwa kwa miaka 20. Kwa mfano, babu yangu au babu yetu, nikishika babu yangu kwangu ni MBOWE, yeye alikuwa na kizazi chake. Baba yangu alikuwa na kizazi chake. Mimi na kizazi changu. Watoto wangu wana kizazi chao. Hiyo ni vizazi vinne tofauti. Ili kubadilisha umasikini wa nchi, unahitaji vizazi viwili, miaka 20 kubadilisha nchi. Na ukikuta watu wenye akili timamu, inachukua kizazi kimoja tu, hiyo miaka 20 tunamaliza umasikini. CCM kwa miaka 60 wameshindwa kumaliza umasikini kwa vizazi vitatu. Na hauoni wala hatuioni mbinu ya kumaliza umasikini wetu. Umasikini kwa nchi yetu ni msiba. Ukienda Kilimanjaro kuna msiba. Ukienda Tanga kuna msiba, Arusha, Manyara, Dodoma, Singida. Ukienda Tabora, Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya, Lindi, Mafia, Zanzibar na Pemba. Nchi yote ina umasikini. Umasikini huu hatukuletewa na Mungu. Umasikini huu umeletwa na ambao tumewapa dhamana ya kutawala maisha yetu. Tunachoweza kukifanya ili kumaliza umasikini huu, lazima tumalize msiba. Na ili kumaliza msiba lazima tumzike marehemu wetu. Na ili kumzika marehemu yetu lazima tuingie Chadema tukachimbe kaburi. Tumzike CCM katika chaguzi zijazo, tuondoe umasikini na laana ya taifa hili. Hao wenzetu wameshindwa kutawala nchi hii. Wameshindwa, hawana mbinu tena. Mbinu pekee ambayo wanayo katika akili yao, mbinu pekee ni kwamba wanasema wameshindwa, kwa hiyo wapo wageni. Tulianza na sera tunazoziita sera za ubinafsishaji, kwa lugha ya Kiingereza ni privatization. Leo tumeanza sera mpya ya ugenishaji. Unakuta watu wa serikali. Sasa nazungumzia bandari. Nizungumzie bandari eh? Nizungumzie bandari niache? Wangapi wanasema nizungumzie bandari? Onyesha vidole juu. Asante. Ni hivi. Sikilizeni. Mnapoona utawala wenu, tuelewane.
Kwenye bandari usisahau.
Katika historia ya binadamu kuna kitu kinachoitwa social contract. Social contract ni falsafa ilianzishwa na mwanafilosofia mmoja alikuwa anaitwa Thomas Hobbes. Maana ya social contract ni mahusiano kati ya watawala na watawaliwa. Kwamba sisi wananchi wa Katoro, sisi wananchi wa Geita, sisi wananchi wa Tanzania tumekubali mali zetu zote zisimamiwe na serikali.
Hapo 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 hapo.
Tumekubali madini yetu yote yasimamiwe na serikali kwa niaba yetu, tukiamini kwamba serikali itatunza, itaendeleza, alafu itatusaidia sisi kuondoka kwenye umasikini. Hawa jamaa zetu wamefika hatua hawawezi tena kusimamia rasilimali zetu, wameishiwa pumzi. Kwa hiyo wanatafuta shortcut. Wanasema ndugu zetu wa Tanzania, tunalazimika kutafuta wawekezaji wakubwa wa kuendeleza bahari zetu na bandari zetu kwa sababu sisi tumeshindwa. Tunaelewa? Yaani sisi tumewamia bandari zetu na mali zetu. Wao wanatuambia wameshindwa kuendesha. Kwa sababu bandari yetu ina hasara nyingi, Kuna rushwa nyingi na wizi mwingi. Tumeona tutafute makampuni makubwa ya nje tuyakabidhi bandari yetu waweze kuiendeleza. Kweli. Sasa wengine tukachungulia mkataba. Huu mkataba unasemaje? Tunapangua mkataba, tunagundua kwamba kwanza huu mkataba uliingiwa kwa siri. Ilikuwa siri ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwamba bandari zote za nchi yetu upande wa Tanganyika zikabidhiwe kwa kampuni ya Kiarabu ya Dubai DP World. Ndugu zangu, tunaambiwa ni bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ni ya kuanzia. Mkataba umeshakabidhi bandari zote za Ziwa Victoria, za Ziwa Tanganyika, za Ziwa Nyasa na mwambao wote, bandari 58. Bandari ya Chato ipo, bandari ya Bukoba ipo, bandari ya Mwanza ipo, bandari ya Musoma ipo, bandari ya Nansio Ukerewe ipo, bandari ya Kigoma ipo, Mbamba Bay kule Nyasa, na bandari nyingine jumla 58. Uchumi wa nchi ni urithi wa nchi yetu, ndio njia kuu ya uchumi wa biashara nchini mwetu. Tunazikabidhi zote kwa wageni, tena kwa muda wa milele. Yaani kwa lugha nyepesi tunasema ni alfa na omega, mwanzo mwisho, tumempa Mwarabu. Tunawauliza CCM, kama mmeshindwa kutawala mali zetu, turudishieni nchi yetu tuliendeshe wenyewe, au sio jamani? Mkataba hauonyeshi moja kwa moja faida ambayo serikali na nchi yetu itapata, haionyeshi rasilimali yetu hiyo itatunzwa vipi. Yaani tumegawa kwa muda usio na ukomo bandari zetu. Hata leo serikali yetu ikiingia madarakani, kwa mujibu wa masharti ya mkataba huo, wanasema kama serikali ya CCM itakuwa inaondoka madarakani, serikali inayofuata, maana wanajua Chadema iko hapo, yani inachungulia, wanajua itakuwa Chadema. Kwa hiyo mkataba una kipengele kinasema hata Chadema wakiingia madarakani nao huu mkataba haufai. Huu mkataba unaondoa haki za nchi yetu, unaleta utumwa mpya, utumwa mamboleo katika nchi yetu. Haya wakasema ninyi ni Chadema, waka watu wengine wa Chama cha Mapinduzi. Kuna mzee anaitwa Joseph Warioba. Warioba huyu ni miongoni mwa wetu, mwanasheria mbobezi, amewahi kuwa makamu wa rais, amewahi kuwa waziri mkuu. Huyu ni mwanasheria, alikuwa mwanasheria mkuu wa nchi yetu. Warioba akasema huu mkataba haufai. Wakasema huyu mzee amezeeka huyu. Akaja mama profesa kuuza unachotaka kuuza, onyesha kidole juu. Nyosha, usiogope, nyosha, ni huru tu. Hakuna. Haya, naomba swali la pili. Mnaosema sisi msimamo wa Chadema tunasema hatupingi ubinafsishaji, lakini tunataka ubinafsishaji wa wazi, tunaonyesha faida kwa nchi yetu, mkataba wenye kikomo, wenye kuonyesha tutafaidi nini, lakini sio kukabidhi bandari zetu zote kwa wageni. Sasa ni wangapi mnaungana na sisi kukataa kwamba tusikubali mkataba ule kama ulivyo leo ukapokelewa nchini? Nyosha vidole juu, nyosheni vidole juu kote huko, bado sijaona vidole. Nyosheni vidole juu kwamba hatutaki mkataba ule uendelee kutekelezwa na serikali. Sawa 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 sawa, mmeshanyosha eh? Sasa asanteni. Leo Katoro tuanze salamu mpya. Nitasema peoples, mtasema power. Peoples mara ya pili mtasema power. Mara ya tatu nitasema bandari zetu, ninyi mtasema zisiende popote. Sijui sasa eh? Bandari zetu. Haya, jiandae.
Kunja ngumi sasa, kunja ngumi, kunja ngumi. Kunja, kunja wote ngumi, kunja, kunja Katoro ngumi.